Yeah, wasanii wa zama zangu mimi wamezoea kufanya shows na ma CDs, umeelewa bwana?
Yeah, kule lazima upige live.
Kule lazima upige live, kule wanataka uperform 2 hours.
Yeah. Yeah. Lazima una stamina. Unaweza kuwa una ngoma afu una stamina.
Yeah, Alliance ukipewa pale show ujue, yeah, wakikugea afu wakasema next time tena wanakuhitaji, maana yake ulivunja vunja sana record nyingi sana za kijinga kijinga ambazo walikuwa wana hiyo wame misconcept kwamba watu wa zama hizi hawa hawawezi hizi show.
Yeah. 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 Hawezi, yeah.
Kama yangu mimi si uliona, mimi nilikuja nikiwa rapa wa kwanza, washafanya kina Duli, TID, lakini nilichokuja kukifanya hapo kila mtu anaona ya jamaa rap wanaweza kuperform na bendi kuliko hata wanaoimba.
Yeah. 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 Watu wa kuimba. Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu hakukuwa na hiyo platform.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah. Yeah.
Ndo sasa hivi tunavyoongea watu 40 wakienda kuperform, tutawezaje sisi kuona real talent pale? Kwa sababu huyu ataperform dakika 5, huyu wimbo mmoja, hatuwezi tukaiona vizuri, tofauti na zama zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zama zile ukisikia East African concert ile ilikuwa inafanyika Triple A, ile inaleta wasanii kutoka Kenya wanakujaga Arusha. Ukikosa hiyo show unaumia,
Yeah.
na inakuwa tu ina watu 6 labda, bonge moja la platform, wawili wanatoka Kenya, wanne wanatoka Tanzania bara.
Yeah. Bonge la platform. Yeah. Yeah.
Ilikuwa sio mchezo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi hakuna shows.
Yeah. Yeah.
Shows nyingi naona wanafanya ma DJ zaidi kuliko wasanii, labda kwa sababu hawajatoka tena kwenye zama kama zangu, na naona wao ndo hawataki kupata hizo hela.
Yeah. Nani? Wasanii?
Wasanii wengi wa sasa hivi mi sioni wakitaka kujihangaisha sana.
Maanake kivipi yani?
Sasa wao kama shows wanapata ma DJ, na mimi ni msanii wa sasa hivi na wimbo wangu mkali unafanya vizuri, kwa nini sitaki kwenda kufanya show like Kahama this weekend, next weekend niende Masasi, next weekend niende sijui Sumbawanga?
Ni tour naye. Yeah. Ah, okay. Nimekusoma.
Si ndo hela zilipo sasa huko?
Ndo zilipo, eh.
Ma DJ wanapiga hizo hela.
Yeah.
Mimi ninaye mpangaji wangu pale DJ Msabato yuko Times FM hapo. Anasafiri kila last week alikuwa nani Mererani. Na anakatiwa tiketi ya ndege nini, you see?
Fresh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona why not country boy man?
Yeah.
Like kwa nini sasa?
Unadhani ni kwa nini?
Nyinyi vijana mna shida gani?
Sijui, unadhani tuna shida gani?
Mnasubiri kupigiwa simu. Hizi simu zimelemaza sana vijana.
Okay, nacheka lakini hebu ngoja ni serious kidogo. Kwa hiyo yani unachosema ni kama nimetafsiri vizuri ni kwamba hatutafuti kazi.
Yes.
Tunasubiri zije.
Yes. Tunasubiri simu ziite, kila kitu kiite. Wewe umeongelea kuhusu Majani.
Ndio.
Hadi umeuliza Majani Chuga anafanya nini?
Yeah.
Ndo hapo kwamba tunasubiri dili zije. Majani aliangalia interview ya Mlokozi, yule bilionea wa Babati.
Yeah, yeah.
Akamwambia waifu wake, huyu jamaa ana mitazamo kama yangu, nitamtafuta au nimpe idea zangu. The next thing you know, ndo imeleta hizi dili zote. Kina JMO amekuwa mabalozi wa sijui Tanzanite Vodka, sijui Juma Nature. Hivyo ameenda amestrike deal ya mamilioni ya hela na ule jamaa. Lakini Majani angekuwa amekaa anasubiria Mlokozi awatafute wasanii, hiyo hela ingetokea wapi?
Ndo amtafute yeye, yeah. Yeah.